Mashamba si mchezo. You can imagine mambo na mashamba, ndivyo mashamba ikuwe maybe mtu ameshindwa na kudeliver, ni mambo yenye ni beyond yeye, ikakuwa maybe ni as a result of the government or maybe mambo yenye ilikuwa imefanyika na huko nyuma na yeye hakuwa anajua. Sasa nyinyi wenye huwa mnatuonea, hebu imagine saa hii mmenyamaza tu hapo na Sacco ya walimu imeanguka na 15 billion za watu. 15 billion, unajua 15 billion ni pesa pickup 15 zikibeba tani moja moja, hizo noti zikiwa zimepangwa noti ya 1,000 moja moja, na unakuta hiyo kitu imeanguka. Unaona ile Sacco nyingine juzi ya walimu ilianguka ikienda kununua bank, wakaenda wakanunua share. Ai, hii Kenya penye tunaelekea. Uliona bank ni kweli zinakontroliwa na central bank, lakini sasa unakuta bank watu kama wa Chase Bank unasikia wamechukua pesa, wameenda wameinvest vitu na huku Kilimani wameinvest pesa za watu, wamechukua deposits za watu, wamenunua plots na maflats na huku Kilimani, nao hao watu wote sasa wameangamia their deposit zinaachwa. Hao watu wa bank, mimi nataka kuamini hii ni scheme ya kuiba watu, sababu huwezi kuniambia mtu ashindwe na kubalance mahesabu ya long term ya investment ya kama ya manyumba na ni savings za watu unachukua. Unajua savings ya manyumba ni a very easy investment, return on investment yake itarudi in maybe 30 years. Halafu wewe umechukua hiyo pesa tu yote umeenda ikakuwa yako, na ile kitu hatari, hauoni mtu mmoja hata mmoja mwenye ameshikwa. Sasa mimi ile kitu naona kama hiyo tabia ya watu wamewekeza pesa kwa Sacco halafu inaenda and no one anakuwa held responsible. Mimi naona tukiendelea hivyo, hiyo ndio design yenye mabank itaanza, sababu kama mtu anaweza toroka na mabilioni za watu then atenge bilioni 1 ya kujisecure, niambie how your hard earnings savings ziko safe? So kindly, aha, ni vyenye tu mnatuonea mkituita wezi wa mashamba, lakini my friends, hata huku kwa bank mimi naona kukiwa na shida, not unless the tide change, otherwise hatuko sawa.